Njia mojawapo ya kujihakikishia kwamba unapata kipato kikubwa zaidi ambacho unacho sasa hivi ni kuwa na matokeo makubwa zaidi ambavyo sasa hivi unayo. Na uzuri ni kwamba unaweza ukaongeza matokeo ya kile ambacho unakifanya. Kuna mbinu chache kabisa ambazo unaweza ukazitumia na zikakusaidia sana kupata matokeo zaidi ambayo unayapata sasa hivi. Na leo ningependa kukufundisha namna gani unaweza ukapata matokeo mara mbili zaidi ya kile ambacho unakifanya. Kwa Kiingereza ningesema 3 ways to double your productivity. Inawezekana kabisa ukawa bora mara mbili katika kile unachokifanya. Haichukui muda, inachukua tu ufahamu. Sasa njia ya kwanza ambayo watu wengi sana wameitumia katika maisha yao ni kitu tunasema build your capacity to focus. Ujenge uwezo wako wa kuzingatia mambo na kuyafuatilia kwa undani bila kuyumbishwa yumbishwa. Microsoft ya company iliwahi kufanya utafiti ikagundua mwaka 2003 kwamba kuna kitu kinaitwa attention span. Attention span. Attention span ni uwezo wako wa kufuatilia jambo moja kwa muda fulani. Sasa attention span mwaka 2003 waligundua kwamba mtu ana attention span angalau kwa sekunde 12. Lakini walipokuja kufanya tena mwaka 2014 wakagundua attention span imepungua sana, imekaribia kama sekunde 9 hivi. Na walipokuja kuangalia wakagundua kwamba samaki mmoja anaitwa jina la goldfish. Goldfish yeye ana attention span ya sekunde 8. Kwa maneno mengine ni kwamba samaki sasa hivi anaweza akawa anamshinda mwanadamu wa kawaida kwa uwezo wake wa kufocus kwenye kitu kimoja. Na wewe mwenyewe unaweza ukawa ni shahidi. Ni mara ngapi umeweza kusema nisome au kufuatilia kitu ukafanya kwa muda mrefu bila kushika simu yako au bila kuangalia kitu fulani au bila kuangalia pembeni? Kwa hiyo tunasema kuna information overload sasa hivi. Kuna taarifa nyingi ambazo zinapigana kuingia katika akili yetu, na hizi zinasababisha watu wengi sana washindwe kuconcentrate. Kwa njia mojawapo ambayo unatakiwa kujua ni kwamba unatakiwa wakati wote uwe ni mtu ambaye unaweza kufocus. Tunasema kila wakati unapofanya kazi na ukatoka kwenye ile kazi ukarudi kuirudia tena kuifanya, unatumia takriban mara 5 ya nguvu ambayo unahitaji kuitumia katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo tunasema build your capacity to focus. Kama unataka ukianza kufanya kazi, hakikisha umeianza mpaka umeifikisha mwisho, kwa sababu kila wakati unapo change na kurudi unatumia nguvu nyingi zaidi, akili nyingi zaidi, na utatumia muda mwingi zaidi kuliko ule ambao umeutumia hapo kwanza. Jambo la pili ambalo watu wengi sana limewasaidia katika maisha yao katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mara mbili zaidi, tunasema plan your activities. Panga mipangilio ya kazi zako ambazo unataka kuzifanya. Moja ya video ambayo ningekushauri uitafute katika video zangu ni ile ambayo inasema ni mambo gani unatakiwa kuyafanya unapoamka asubuhi. Kwa kitu kimoja hapo ambacho ningekushauri ni kupangilia kazi zako, ni kupangilia mambo ambayo unataka kuyafanya, ni kupangilia vitu ambavyo unataka kuvifanya kwa siku hiyo. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba hakikisha hauanzi siku yako kama hauna mipangilio. Ukianza siku yako bila mipangilio, siku zote kumbuka itaharibika, itakwenda bila mipangilio na hutapata matokeo ambayo unayataka. Aliyekuwa rais wa Marekani kwa jina la Abraham Lincoln alisema, "If you give me 6 hours to cut down the tree, I will use 4 hours to sharpen my axe before I cut down the tree and 2 hours to cut down the tree." Kwa maneno mengine alichokuwa anasema, ukinipa masaa 6 ya kukata mti, nitatumia masaa 4 kunoa shoka langu na masaa 2 tu nitatumia kukata mti. Sasa watu wengi wanafanya kinyume chake. Wanaanza kukata mti, wakigundua kwamba ukatiki ndio wanakumbuka kunoa. Hapana, unapopanga activity zako tunasema unaokoa muda mwingi. Kitaalam tunasema kila dakika moja unayotumia kupanga kitu chochote kile unaokoa dakika 10 za kufanya kile kitu. Kwa hiyo kuanzia leo usifanye shughuli zako za kila siku bila kuwa na mipangilio. Jambo la tatu na la mwisho ambalo limewasaidia watu wengi sana kufanikiwa katika kuongeza matokeo katika kile wanachokifanya, tunasema determine your peak hour. Kwenye kila maisha ya mwanadamu tuna kitu tunakiita peak hour au wengine wanakiita golden hour. Golden hour. Ili ni saa au yale masaa ambayo wewe unakuwa the most productive person. Unakuwa ni mtu ambaye unapata matokeo makubwa sana. Wengine ni masaa ya asubuhi, wanakuwa wako very active, wanaweza kufanya mambo mengi sana nyakati za asubuhi. Wengine nyakati za mchana, na wengine nyakati za jioni, na wengine hata ni nyakati za usiku pia. Kwa hiyo tunasema ule muda ambao wewe ndio unapata matokeo makubwa. Utakumbuka hata ukiwa shule, kuna watu walikuwa wanalala, wanaamka ili wasome usiku kucha. Kuna wengine walikuwa hawawezi, walikuwa inabidi wasome tu wakati wa mchana, ukifika usiku wao wanalala. Kwa kila mmoja ana wakati wake ambao anaweza kufanya kazi Kwa kuzalisha kwa kiwango kikubwa, akili yako inakuwa inatoa matokeo makubwa sana, tunaita golden hours. Kwa hiyo wewe jijue ni muda gani. Kama ni asubuhi, manake wahi mapema asubuhi, na tunasema hii golden hour i protect, ilinde, usiruhusu mtu akuchukulie ule muda wako ambao kwako wewe ni wa thamani. Kwa kama unaweza ukazima data kama unahitaji watu kupigia simu, au kama unaweza ukajitenga, mtu akitaka kuchukua ule muda wako wa golden hour, uprotect, tunasema protect your golden hour. Ukijua ule muda ulinde na ufanye vitu vyako katika majira haya. Mambo haya matatu yanaweza kukusaidia leo kuanza kupata matokeo makubwa. Ukifanya kwa namna hii na kuhakikisha ndani ya miezi michache utapata matokeo makubwa sana katika maisha yako. Ningependa kujua, je, katika haya mambo matatu ni lipi unataka kuanza nalo? Comment hapo chini na mimi nitakufuatilia na kukushauri zaidi katika kile ambacho nataka kuanza nacho ili upate matokeo makubwa. See you at the top.